Dakika ya 12 ya mchezo, makosa yaliyofanywa na safu ya ulinzi ya Ihefu yakamnufaisha Jean Baleke. Backpass ikatua katika miguu yake, kisha akapiga shuti kali ndefu lililomshinda mlinda mlango wa Ihefu na kuiandikia Simba goli la kwanza. Huu ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba dhidi ya Ihefu unaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni makosa Joseph Mahundi akipiga pasi ya kurejesha kwa golikipa wake mara baada ya kuwa na umiliki wa mpira wa muda mrefu, lakini pasi hiyo ikanaswa na fundi mfungaji Jean Baleke aliyeachia shuti kali lililoiandikia Simba goli la uongozi katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Dakika ya 25 ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Ihefu, Ismail Mgunda anairejesha Ihefu mchezoni. Hii ni mara baada ya pasi ya Joseph Mahundi kutoa kwa Rajab aliyepiga shuti kali lililochezwa na mlinda mlango Ali Salim, kisha Ismail Mgunda akamalizia vizuri na kuiandikia Ihefu goli la kusawazisha. Magoli haya mawili, lile la Jean Baleke pamoja na Ismail Mgunda, yakafanya dakika 45 za kipindi cha kwanza kukamilisha mchezo huo kwa sare ya goli 1-1. Kipindi cha pili cha mchezo kati ya Ihefu dhidi ya Simba, timu zote mbili zikafanya mabadiliko. Hii ni mara baada ya sare ya goli 1-1 katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mabadiliko ya Simba yakalipa pale Moses Phiri alipoiongezea Simba uongozi katika mchezo huo dakika 66, akimalizia pasi safi ya Luis Miquissone, ambao wote waliingia kipindi cha pili kisha kupiga shuti lililomshinda mlinda mlango Fikirini Bakali na kuifanya Simba kupata uongozi katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.